Mara nyingine nanunua mafuta, mhubiri akasomee.
Sometimes I buy paraffin for the preacher to read.
Chupa ya jiki najaza mafuta ndi ya shilingi 15 inajaa ngi.
I fill the paraffin in the jik bottle. That's 15 shillings, it's all filled.
Nafunga napeleka kanisani.
Then I take it to church.
Namwambia pastor, shika hii mafuta ya taa.
I tell the preacher, take this.
Wananiambia Mungu akubariki kijana.
They tell me, young man, may God bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ripoti ikafika huko, kuna kijana kule anapenda Mungu.
And there's a report that came here that there's a young man who loves God.
Hata missionary hajanijua.
And missionary had not known me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kesha nataka Mungu adhihirike kama anavyodhihirika kwa wengine.
I'm watchful. I want God to appear the same way he appears to people.
Ni mwana kweli, tarajia Mungu adhihirike maishani mwangu, nione baraka kama wengine wanavyoshuhudia,
I'm a child. I'm expecting God to manifest in my life, to see blessings as others testify.
lakini ni wale wanaojitakasa.
But it's those who purify themselves.
Mara mwenye nyumba
Or the landlord
akanambia, Rimba njoo hapa, tuko watatu kwa rumu moja,
told me, Rimba, come here. We were three of us in one room.
tuko darasa moja sote, tunasoma shule ya upili Kilifi,
We were in the same classroom. And we were in the secondary school in Kilifi.
tuko katika nyumba ya mrabai mwingine wa Mikapuni hapa,
And we had in the house of a rabbi man in Kapuni,
anafanya Municipal Council Mombasa, lakini ana nyumba yake ya Kiswahili.
who was working in the council office in Mombasa. But he has his Swahili house, and there is a room,
Sisi tuna rumu moja na mwenyewe anaishi humo ndani, na wengine wamekodisha.
and the owner is also living there, and others have rented it.
Hiyo rumu yetu haijakuwa na milango, hajamaliza nyumba, tunaishi
Our room had no door, but we were living in it.
na vitanda ambavyo tumebeba kutoka nyumbani, hata changu vitanda vile vya kamba, kamba ya kuvuta, kamba imefungwa maboksi maboksi na kuvirekwa hivi na kuvirekwa.
And our beds that we had taken from home, that had ropes that you have to stretch them. The rope has been intertwined.
Nilikibeba kutoka nyumbani mpaka Kilifi
I carried it from home to Kilifi.
na mkeka, mkeka wenyewe ule mkeka wa kulalia, si godoro.
And my mat, not a mattress.
Godoro ulipate wapi?
Where will I get the mattress from?
Nilibeba kitanda chenyewe cha miguu minne mpaka Kilifi, kitanda kile cha kamba cha kuvuta mpaka
I carried my bed from home to Kilifi, the bed that is intertwined with ropes, and I slept on it because I wasn't in boarding school.
nikalalie, maana siko boarding. Haleluya. Na mkeka.
Hallelujah. With a mat.
Basi akaniita, njoo hapa Rimba, nataka kutoka leo niwasaidie kutolipa kodi.
That's it. Then he called me, come here. I want to help you not to pay the rent.
Sasa ni mlango wafanyika huo.
This is a way that is coming up.
Hawa ni mataifa, hawa marafiki zangu tumekodisha rumu moja hii,
My friends were Gentiles, the one they were sleeping in.
lakini wanapokuwa na mimi wanaishi kama waongofu, maana napenda Mungu wao baba missionary.
But when they are together with me, they live like saved people because I love the God of our father missionary.
Nikikaa na wao tunaimba nyimbo za kuokoka.
When we stay with them, we sing, they have the fear.
Hao nao wana hofu, tukiimba nyimbo za mataifa Rimba hatapenda.
When we sing the songs that are secular songs, Rimba will not like, so they'll do what I like.
Sasa wanafanya yale nipendayo mimi. Haleluya.
Hallelujah.
Wataimba nyimbo za kuokoka na hawajaokoka.
They'll sing saved songs, and they're not even saved.
Basi akanambia, leo nimekuita niwasamehe kodi.
So he told me today, I've called you so that you're not able to pay the rent.
Alichelewa kuoa huyo mzee,
He didn't marry very fast,
ana watoto wawili tu.
and he had very two young children.
Nasema hawa hata wako nursery
Then he told me these two, they're still in nursery school.
ABCD.
Just ABCD.
Ukitoka shuleni jioni,
Once you come out of school in the evening, the one is preparing food,
huyo anapika. Haya, wengine ufundi, mwingine afundishe watoto wangu
and another is teaching my kids.
tuition.
That's tuition.
Moja jumlisha na moja ni mbili.
1 plus 1, that's 2.
Sima ikiiva, haya waacheni waende kwa mama yao.
Once the maize meal is ready, now let them go to their mother.
Hiyo itakuwa kodi la nyumba.
Now that will be the rent of the house.
Na muwafundishe alphabet
And teach them about the alphabetical letters.
A B C D E F G.
A, B, C, D, E, F, G.
Sima ikiiva, haya waacheni.
Once the maize meal is ready, now let them go.
Hilo itakuwa ni kodi la nyumba.
Now that will be the rent of the house.
Rahisi karibu na bure.
It's very easy.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tukakaa mpaka form 4 hatukulipa kodi.
We didn't pay the rent up to Form 4.
Tukitoka shuleni saa 11 na saa 10:30 Haya, wewe pika sima.
Once we leave school at 4:30 p.m., now you prepare the maize meal.
Njoni hapa.
Come here.
A B C D E F G H I J K L M N O P L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Si wameiva?
Now the maize meal is ready.
Haya, endeni kwa mama yenu.
Now go to your mother.
Kodi la nyumba nimelipa.
That's the rent of the house that you paid.
Mungu wao mwanzilishi.
God of our founder.
Mungu wao baba missionary huyu.
God of our founder missionary.
Ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoa mautini mwanadamu zina yeye Jehova Mungu wetu.
He is a saving God. And the ways to take us from death are with him, Jehovah.
Mbona unamfuata kwa kilegevu legevu?
Why you lax?
Haleluya!
Hallelujah.
Anaonekana kwa wakeshao,
He manifests to those who are watchful,
si walegevu walegevu.
not those who are lax.
Mara wapenda, mara wachukizwa,
Sometimes you love and sometimes you're offended.
mara wafurahia kutumikia Mungu, mara unaona unapoteza.
You are happy serving God, but you feel again you're losing.
Hafanyi kazi na watu wa kusitasita,
He doesn't work with those who are hesitant,
watu mara wamelala usingizi.
some who sleep.
Anafanya kazi na wakeshao.
He works with those who are vigilant.
Kama wanawali 10 walikesha, wakafika mahali wakalala, lakini pamoja na kulala huko wamelemewa kweli,
As the 10 women, 10 virgins who slept off, but together they slept all the same,
lakini wana la Mungu moyoni.
but they have the word of God in their hearts.
Haleluya!
Hallelujah.